Nafasi ya kutoa maoni yako, ama ni lipi ambalo umeshuhudia siku ya leo ambalo limekufurahisha au kukughadhabisha?
Kwa majina anajulikana kama Dismas Ondara, najulikana tena kama Enruche. Chenye tumeshuhudia hapa Bomas of Kenya si ile mambo ya public participation venye najulikana kikatiba, venye nafaa kuendeshwa. Kumeendeshwa na games, wabunge wamekuja na watu wao wakalipa watu pesa ndio waweze kupeana maoni kulingana venye wabunge wanataka. Watu wakalipwa pesa. Hata ukiangalia hapa venye wakati watu wameongea ongea, wenye wametoroka pale wameenda wote kufuata pesa, sababu hiyo ndio ilikuwa main agenda. Wakenya wenye wamekuja na agenda ya kupeana maoni yao openly, freely, without no coercement, wote hawakupatiwa nafasi ya kuzungumza. Wenye walikuwa wanapatiwa nafasi ya kuzungumza ni wale wenye walikuwa wamepangwa kwa ratiba ya public participation yenye inaweza enda na will ya wale wabunge wenye wamekuja kule. Sasa kama mfano hapa, hii fomu inasema hapa number 1 kuna nafasi tatu zenye mtu anaweza amua kuchagua. Kulikuwa na I support the motion of impeachment. Kuna I do not support the motion of impeachment. Ya tatu kuna other specify. Sasa kama mimi kwangu ningepatiwa nafasi, sababu nishajaza fomu na nishapeana, lakini sikupatiwa nafasi ya kuparticipate. Yangu ilikuwa impeach both. Sababu Ruto yeye ndiye alichagua naibu wake. Wakaongea kwa boardroom wawili, wakasikizana, wakakuja hapa kwa public. Wakatuambia huyu ndiye naibu wangu, tutaendesha serikali venye tumesikizana. Na wakati mnataka kusuluhisha shida zenyu, wangeitana wote wawili. Hiyo ndio inaonyesha kama wewe president uko na nguvu, uko na akili ya kuendesha taifa. Hiyo ndio leadership. Ungeita Gachagua mkae chini tena kwa boardroom.
Kwa hivyo kile ambacho kinakughadhabisha ni kwamba hujapata nafasi ya kuzungumza.
Hiyo ni kitu moja ya kwanza. Ya pili, wale watu wamekuja na maoni yao tofauti na kulingana na wabunge wenye walikuwa wana preside this event. Walipigwa, wametandikwa, wakaondoka, wakasikia wenye walikuwa na opinion zao different from them, wakaja kupeana maoni yao freely. So ile kitu imefanyika Nairobi, hakuna kitu ya public participation. Na hiyo tutaungana sisi kama Wakenya wenye tulikuwa Bomas of Kenya, tuende hata kotini, tusimamishe kuwa Nairobi isiratibiwe kupelekwa bunge kwenda kujadiliwa eti wananchi wa Bomas waliamua nini. Tutaweka hiyo court of injunction isiendeleshwe kwa bunge siku ya Jumanne. Nairobi isihesabiwe katika kwa hiyo kikao, turudiwe tena.
Asante sana kwa hilo. Ninajua pia wewe unataka kuzungumza kuhusiana na hili. Umepata nafasi kwanza ukajaza hii fomu na pia umepata nafasi ya kuzungumza na umeona mchakato wenyewe umekwenda kwa namna gani.
Kwa majina mimi naitwa Goodluck Hesbon Oganga. Kando na kuwa mwananchi wa hii Kenya, mimi bado ni mwanafunzi katika chuo kikuu. Nimeghadhabishwa sana.